Serikali ya Tanzania imezindua rasmi sasa huduma za upandikizaji mimba au ujauzito katika hospitali ya taifa ya Muhimbili.
Kwa mujibu wa wataalamu wa afya ya uzazi nchini Tanzania, wanasema kwa familia ambazo hufika kliniki za afya ya uzazi zinaonyesha familia 3 hadi 4 hukutwa na matatizo ya uzazi ikiwemo ugumba. Makrina Siovelwa ameangazia taarifa hii.
Kwa mujibu wa Shirika la Afya Duniani, familia 6 kati ya 10 zimeathiriwa na tatizo la uzazi kama ugumba. Nchini Tanzania, kwa mujibu wa wataalamu wa afya ya uzazi, wanasema kwa familia ambazo hufika kliniki, basi familia 3 hadi 4 hukutwa na matatizo ya uzazi ikiwemo ugumba. Kwa miaka kadhaa, huduma za kibingwa za uzazi zimekuwa zikitolewa katika hospitali binafsi na nje ya nchi, jambo ambalo Watanzania wengi walishindwa kumudu gharama zake. Na sasa serikali kwa mara ya kwanza wanaanzisha huduma hii katika hospitali za umma.
Kituo hiki kinatajwa kuwa kituo cha kwanza kabisa nchini Tanzania ambacho kipo katika hospitali za serikali. Kituo hichi kitatoa huduma za upandikizaji mimba na huduma za uzazi kwa wanawake ili kuweza kuondolea mzigo wa gharama kubwa wa Tanzania.
Mheshimiwa, tuna uwezo wa kutunza mayai hapa zaidi ya miaka 30. Na kwa nini tunafanya hivyo? Ni kwa sababu mbalimbali na hasa kwa kina mama ambao kwa sasa hivi wako kwenye kujiendeleza masomoni, hawataki kupata ujauzito, wanaweza kutunziwa mayai yao mpaka hapo watakapokuwa tayari kupata ujauzito.
Makamu wa Rais Dr. Philip Isdor Mpango anasema kuanzishwa kwa huduma za kibingwa za uzazi na upandikizaji mimba katika hospitali ya taifa Muhimbili kutakuwa msaada mkubwa kwa wengi wenye tatizo hilo, hata gharama zitakuwa nafuu ili Watanzania wengi waweze kumudu.
Uzinduzi wa huduma za upandikizaji mimba na vifaa vya usikivu ni hatua muhimu sana katika kusaidia wananchi ambao kwa muda mrefu wamekuwa wakikabiliwa na changamoto ya uzazi na watoto pia waliozaliwa wakiwa na changamoto ya usikivu. Kwa hiyo ni faraja kubwa kuona huduma ya upandikizaji mimba sasa itaanza kutolewa kwa mara ya kwanza, kwanza nchini katika hospitali za umma. Awali huduma hizi zilipatikana katika hospitali binafsi pekee, na niwahakikishie gharama yake ni kubwa kweli.
Swala la upandikizaji mimba ni jambo la mchakato. Ngoja ni kuoneshe walau kidogo, tukiongozwa na daktari bingwa Dr. Matrida Ngalina.
Hii ni incubator na hii ni ya kuhesabu mbegu na kuziangalia kwamba ipi ni nzuri, ipi ni mbaya. Na hii inaitwa working station ambako ndo unakaa, microscope iko hapa, hii ni warmer. Kwa hiyo unakaa unaziangalia mbegu na kuzifanyia, zina mambo mengi sana ya kufanya, kusafisha, kuchuja, kufanya nini. Ndio vifaa hivi hapa. Hii ni kabati. Alafu kuna hii ni centrifuge. Hii centrifuge inazizungusha mpaka wazima wanabaki, wenye shida either wanakwenda chini ama wanakwenda juu, kutegemeana na media utakayotumia. Kwa hiyo mbegu zinatoka kwenye chumba ambacho kiko jirani na hapa, baba anaziweka hapa, alafu sisi tunazipokea hapa, alafu sasa tunaanza kuzishughulikia humo ndani. Kwa hiyo hiki ni chumba cha kuchakata mbegu za kiume. Hii ni probe, transvaginal probe, Kiswahili chake hata sikijui. Ambako iko connected, nadhani mnaona hii ni ultrasound, sema tujaiwasha tu. Kwa hiyo hii sasa ndio unaingia nayo ukeni. Unavyoingia unakuwa unaona kabisa unaenda wapi, na unaweza ukaimanipulate mpaka ukalenga sehemu ambayo mayai yapo. Kuna needle inaingizwa hapa na kuna namna ya kutoboa na kunyonya yale mayai. Tunatumia hiki hapa. Kwa hiyo mama hakatwi wala atobolewi, yaani afanywi operation ya kukatwa. Na ukishayanyonya yote, basi kadri unavyoyanyonya unayapeleka huko maabara. Na hii tray hapa ndio huwa tunawekea, ni kwa ajili ya kuja kuwekea mayai. Ukinyonya hapa tunaweka hapa, na kipindi hicho hii tunakuwa tumeiwarm, inakuwa ya moto kabisa ili yale mayai yasipoe. Alafu yanaingizwa huku kwa kupitia hii dirisha. Unaweka hapa, aliyeko huko anapokea. Sasa hiyo ndo maabara ambayo inakwenda kufanya shughuli zote za kuandaa yai la mama. Kule inaosha yai la baba, hapa ndio yai la mama sasa linaandaliwa huku, linaandaliwa huku ndani. Na hii inaitwa working station ambako utapokea mayai kutoka hapa, utayaweka hapa, Hii ni microscope. Utaanza sasa kuyaangalia. Kuna shughuli za kuyasafisha, kuyaacha yamachue, kubaki na yai ambalo ni safi, kuyagrade kwamba hili ni zuri, hili ni baya, hili ni tupu, hili ni mambo, yani mambo yote yanafanyika hapa. Kwamba unakutanisha sasa mbegu ya baba ambayo umeichakata kule na yai la mama ambalo umelichukua hapa, unakaa hapo, una either unaunganisha kwa kuacha ya unganike na yenyewe, ama unatumia mashine hii hapa. Hii inaitwa ICSI machine, ambayo hii mashine unaziweka mbegu za baba ambazo ni dhaifu na yai la mama. Moja inashika mbegu ya baba, ingine inashika mbegu ya mama, alafu unaziunganisha kwa kutumia mashine. Unaangalia hapa jinsi zinavyokuja, unaunganisha. Alafu unaweka kwenye incubator iendelee kukua. Sawa? Hii mitungi unaosikia tunahifadhi mbegu, sio kwenye friji, ni kwenye mitungi kama hii ambayo inatumia liquid nitrogen, inakwenda mpaka minus 200 degrees centigrade. Sawa? Kwa hiyo kuna geji hizo za kupima pressure imebaki kiasi gani, ili kwa sababu liquid nitrogen inaenda inaondoka inaondoka with time. Kwa hiyo kuna kazi kila saa kurefill, kuhakikisha kwamba iko kwenye level inayotakiwa, kutengeneza baridi inayotakiwa. Kwa hiyo hapa ndo tunapo store whether ni mbegu ya mama, ya baba, whether ni embryo au kama ni tissue kwa wale ambao labda wanaenda kufanyiwa matibabu ya kansa.
Baadhi ya wanawake katika jamii wamekuwa wakipitia ukatili na wakati mwingine ndoa huvunjika kutokana na matatizo ya uzazi kwenye ndoa, na wengi wamekuwa wakishindwa kupata matibabu kutokana na huduma hizo kupatikana kwa gharama kubwa. Je, kliniki hii inaweza kuwa msaada kwao?
Kwa kuleta mradi kama huu utawasaidia wengi, kwa sababu sasa hivi mama kuitwa mgumba, afu akija kuangalia kuna mtoto mdogo wa miaka 15 anazaa yeye, kuja kuangalia na miaka 35, mwingine mpaka 40 hajapata mtoto.
Serikali ifanye tu kuwawezesha wananchi wale ambao ni wahitaji. Manake utakuta kama mimi hapa nina mgonjwa, lakini na siku ya 7 mgonjwa ameruhusiwa, nimeshindwa kumtoa. Nimeshindwa kumtoa kutokana na gharama.
Kana uzazi ushakuwa moto na ushakuwa pesa, sasa hivi tunasaidiwa vipi? Kwa hiyo ombi langu ni hilo, nataka kama hiyo hospitali inafunguliwa na inatolewa, tunataka tupunguziwe wazazi, tunanyanyasika.
Katika kuhakikisha kila Mtanzania anaweza kumudu gharama za upandikizaji wa mimba, serikali inasema inaangalia namna ya kupunguza gharama za matibabu hayo ya kibingwa kupitia mpango wa bima ya afya kwa wote unaotarajiwa kuanza hivi karibuni. Makrina Siovelwa, Kasri la Kikeke, Crown Media.
Na taarifa yake Makrina hiyo kutoka hospitali ya Muhimbili. Ndani ya studio tuko na daktari bingwa wa afya ya uzazi na upandikizaji mimba au ujauzito, Dr. Chuor de Garang Alier. Karibu sana.
Asante, habari za jioni Mr.
Nzuri sana, karibu sana.
Nzuri kabisa.
Kikeke.
Naona piga na gwanda zako za hospitali kabisa, safi sana.
Karibu nyumbani.
Asante, asante sana.
Hii inaleta mapinduzi makubwa sana, na kama tulivyomsikia makamu wa rais alikuwa anasema huduma hii ilikuwa inapatikana zaidi katika hospitali binafsi, lakini sasa hivi imekuja katika hospitali zetu hizi za umma. Itabadilisha kiasi gani hali ilivyo sasa hivi?
Cha kwanza asante kwa nafasi ya kunikaribisha kuja kwa studio. Napenda kutoa shukrani kwa serikali ya Tanzania kwa kujitoa kusaidia familia ambao walikuwa na shida ya ugumba. Shida hiyo imekuwa shida kubwa. Pamoja tunatambua kila mwanamke Mtanzania ana uwezo ya kupata angalau watoto 4, lakini kwa wale wachache ambao wamekosa ile mtoto mmoja inakuwaga shida kubwa. Wanapitia changamoto mbalimbali kwenye uhusiano yao ya kifamilia, ya ndoa, na wanaharakati wanaweza kusema hii shida imekuwa swala kubwa ya usawa wa jinsia. So kupatikana kwa hii huduma, kama mheshimiwa mgeni rasmi alisema leo kwamba zilikuwepo kwenye sekta binafsi na gharama ilikuwa changamoto. Matumaini yetu na kwa umma ni kwamba kulingana na haya itaweza kupunguza ukali ya bei na kuwezesha kupatikana kwa hii huduma, sio hapa kwa Muhimbili tu, na baadaye Hata kwa hospitali zingine za serikali. Asante.
Na nataka useme wazi kabisa waelewe, maanake kwa sababu ni teknolojia pengine naweza kusema ni mpya, kwamba mwanamke ambaye hawezi kupata ujauzito anaweza sasa hivi kupata mtoto kwa kutumia teknolojia hii.
Asante. Jibu fupi ni ndio, lakini kwa kirefu unaweza kasema sababu ziko nyingi kwa nini mama au familia ile wanashinda kupata mtoto.
Mhm.
Tunatambua kwamba wanandoa wenye nia ya kupata mtoto na wameshindwa, ndo wale ambao tunasema sasa kuna changamoto, lakini hiyo pia inaendana na umri.
Mhm.
Wakiwa chini ya mwanamke akiwa chini ya miaka 35, pale wanapokaa kwenye ndoa au kwenye uhusiano na mwenzake na kujaribu kupata ujauzito, ikishindikana ndani ya miezi 12, tunasema sasa kuna changamoto ya ugumba. Lakini pale inapokuwa mwanamke ni zaidi ya miaka 35, ile muda kidogo inapungua, tunasema angalau miezi 6.
Aha.
Sasa ni kweli matumaini ipo kwa wale ambao imegundulika shida ni nini baada ya uchunguzi, tutaweza kusaidia kwa kupandikiza. Mfano nzuri tu ni kwa wale ambao wana shida ya mrija, wanaweza kusaidia kwa namna hiyo. Na ingependa nieleze kidogo kwamba shida ya ugumba sio changamoto ya kina mama pekee. Kina mama wamepewa baraka na neema ya kubeba ujauzito, ila ipatikane kwa ujauzito, tunaelewa wote ni jukumu ya baba na mama.
Mm. Na mama.
Bila hiyo hatutaweza kuongea swala ya ugumba bila kugusia upande ya baba. Na kwa kina baba, changamoto ya kupatikana kwa mtoto kwa yale ambayo inasababisha na shida ya afya ya uzazi na baba, kwa baba pekee inakuwaga 20%. Lakini kwa changamoto ya uzazi ambao baba amechangia, manake yeye ana shida na pia mwenzake mwanamke ana shida, inaweza kafika mpaka 40%. Lakini tunatambua hata kwa wale kina baba ambao wana changamoto ya uzazi, kuna wengine ambao sababu hatujui.
Ala.
Mm.
Lakini kujua sababu ni nini inategemea sana na uwezo ya kituo ambao huyu mgonjwa au huyu mteja amefika, uwezo ya kuweza kuchunguza.
Amen. Alier, nilikuwa nataka nikuulize kwamba tumezoea ugumba, watu wengi wanaangalia wanawake zaidi.
Mhm.
Kwa hiyo kama mwanamke ana uwezo wa kupata ujauzito, mwanaume ndio mgumba, nyinyi mnaweza kumsaidia kutafuta mbegu za mwanaume mwingine zikaja zikapandikizwa kwa mwanamke huyu wakapata mtoto familia.
Ya, kama nilivyosema mwanzo, kikubwa ni kujua chanzo ni nini, na mafanikio kupata ujauzito inahusu zote mbili, na kama nilivyosema mwanzo, asilimia mpaka 8 ya sababu mbalimbali ya ugumba kwa upande ya baba hajulikani, na kwa kina baba ukisema pekee mpaka 20% ambao unasema ni sababu ambao zinaendana na afya ya baba.
Mhm.
Inapoenda baba kwenye kituo cha afya kufanyiwa uchunguzi, pale ndo tunajua sababu ni nini. Inaweza kawa kwa uchunguzi ya awali ikaonekana hamna mbegu kwenye ile sampuli, lakini inapofanyika uchunguzi ya kina zaidi, tunaweza kugundua kumbe mbegu ziko kwenye korodani.
Aha. Kwa mnaweza kuzitoa sasa.
Jibu fupi ni ndio, lakini ni kushirikiana na wataalam wa mfumo ya mkojo kwa kwamba uchunguzi inaenda kufanyika, sampuli inatolewa kwenye korodani na kwenye kituo ambao ina uwezo ya kupandikiza na kuhifadhi, sio mtoto tu au embryo, but pia mbegu au mayai ya kina mama.
Uzazi.
Mm.
So inapotokea mbegu imepatikana kwenye korodani, hata zikiwa chache zinaweza kuhifadhiwa kwenye chumba cha baridi kali kwa ajili ya mpango tiba kwa ajili ya hii familia pale itakapokuwa mama ametayarishwa.
Mm. Ah.
So ni kusema kwamba inapogundulika kuna shida awali, inaita uchunguzi ya kina, au kama ile kituo hana uwezo, then huyu baba atapelekwa kituo cha hali ya juu zaidi kama Muhimbili, kulingana ni huduma ambayo imepatikana. Na kweli inapotokea kwamba hata kwa uchunguzi ya ziada huyu baba hajapatikana mbegu, kufuata utaratibu na maadili ya tiba ya afya na sheria za nchi na wizara za afya, baraza ya madaktari, kulingana na hii familia kwa upande zote kukubaliana kwamba inaweza kawa wakasaidiwa kwa kutumia mbegu ya baba wengine pale itaruhusiwa, lakini ile sio sababu pekee, sio namna pekee.
Mm. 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 Ah.
Namna nyingine, familia zingine zinaamua kwenda kwenye vituo ambao zina watoto ya hatima ambao wanahitaji
Yatima wanahitaji msaada
mahitaji msaada na matunzo.
watoto kwa ajili ya kuwasili. Kitu kingine ambacho ningependa kuuliza kama imefika kwenye hatua ambayo mbegu baba hana mbegu za kutosha, ikabidi zitoke kwa mtu mwingine, au mbegu za mama pia zitoke mbegu za mwanamke mwingine, alafu zinakuja kupandikizwa kwa huyu mama kwa kuchanganywa na mbegu za mume wake au mwenza wake. Mnawatayarisha vipi hawa kina mama au hawa kina baba?
Kisaikolojia.
Wale watoto wanapokuja sasa, maanake jamii itatizama na kusema sio mtoto wako.
Sio mtoto wako.
Mr. Kikeke, asante kwa swali. Kama unavyoona kwa jamii, swala ya kukosa mtoto kwa familia ni swala nyeti, ni swala ambayo ina uzito kwa wanandoa, lakini inapokuja mtu yeyote amekuja kwenye kituo cha afya, cha kwanza ni kuweza kutunza taarifa ambayo inamhusu yeye. Baada ya shida kugundulika, inaanza hatua ya kumsaidia kuelewa shida yake ni nini, na akiweza kupokea, maana yake tutahitaji huduma ya washauri ya afya. Inapotokea ushauri na saa, inapotokea amekubali, sasa tunaenda kwenye mipango tiba, na mipango tiba ziko mbalimbali na itaendana na kilichosababisha.
Ushauri nasaha wale wa saikolojia. Mm. Mm.
Itapoonekana mfano mama huyu wakati amefika umri imesogea, au hata kama umri ni ndogo, lakini uwezo ya kuzalisha mayai ni chini, tutakaa naye, tutampa option mbalimbali, na option pekee sio kuchukua mayai ya mtu mwingine. Inaweza kawa kwenye kituo cha afya kwa wale waliotangulia kupandikiza, walitoa izini kwamba tuna nia ya kuweza kusaidia watao kuwa na shida.
Ah.
Kwenye kumwelezea huyu mama kuna changamoto hii, cha kwanza ni kuweza kutunza siri yake, na hiyo pia ni upande ya baba vile vile. Na kama nilivyosema mwanzo, kwa jumla matibabu yote ambayo yanatolewa kwenye vituo za afya za serikali na vituo za binafsi vile vile, zote zinalindwa na ziko chini ya usimamizi ya utaratibu na maadili inayoongoza tiba ya afya kwa jumla, sio tiba tu au huduma ya upandikizaji.
Mm.
So unaposhauri mama au baba aina gani ya tiba, moja ya vitu ya kuzingatia ni kuweza kutunza taarifa zake za siri.
Za siri sasa.
Nia ni kutibu, asije katokea changamoto kwenye uhusiano, kwenye hii ndoa, kulingana kwamba moja kwa wakati ule ameonekana na shida.
Sawa. Na kitu kingine tumemsikia mgeni rasmi tutauliza kwamba tunakwenda katika maisha haya ya kisasa na Kuna wanawake ambao wanataka wafanye kazi kwanza alafu waje kupata watoto baadaye. Kwa hiyo kuna hiyo huduma kwa Kiswahili tunasema kuyagandisha yale mayai yakasubiri umalize upate cheo chako kazini mpaka ukifika umri fulani miaka 40 au 45 50 ndio wanasema niko tayari kupata mtoto sasa.
Yakasubiri.
Asante kwa hiyo swala. Kitu kama hicho kidogo unaweza kasema inaleta hamasa, kama ni neno sahihi kwa Kiswahili, au ina raise interest kwa Kiingereza.
Ndio. Ndio.
Lakini ningependa kusema kwamba unapoongelea utunzaji ya yai na utunzaji ya mbegu ni vitu viwili tofauti. Ni rahisi kuitunza mbegu kwenye baridi kali mpaka negative 196 kwenye liquid nitrogen, kuyarudisha, kuyayeyusha na ikawa inafanya kazi kama kawaida.
Ndio.
Hiyo kidogo ni changamoto kwenye utunzaji ya yai, lakini inarudi kwenye ile mada kubwa ya kuweza kutunza uwezo ya kuzaa baadaye, iwe sababu kutaka kusoma au una kazi maalum au sababu yoyote ile, lakini inaleta kuhojiana aina ya kundi ya kina mama. Kuna wale ambao wana uhusiano, kuna wale ambao wana ndoa, na kuna wale ambao wamekutwa na ugonjwa, mfano wale ambao wamekutwa na changamoto ya kansa, lakini wanatakiwa waanze matibabu.
Haraka.
Yes, na yale matibabu naweza kawa dawa mbalimbali, tunaita chemotherapy, wako kiwango mbalimbali na ukali mbalimbali. Kuna wengine watapata tiba ya mionzi. Hiyo ni kundi moja. Lakini kwa wakina mama ambao wamefikia umri ya kuzaa, sasa wale wana sababu ya kuja kwenye kituo cha afya wakiwa wako kwenye ndoa, then mayai yao itavunwa kulingana na hatua na aina ya kansa, kwa sababu dawa ambao zinatumika kusaidia mayai kukua kwa wingi zinaweza kuwa sababu pia ile kansa au saratani kusambaa zaidi.
Yeah.
So kulingana na aina ya kansa, huyu mama atashauriwa. Ikiwa kwamba huyu mama hawezi kutumia dawa hizo za kusaidia mayai kukua haraka, kuna option ya kuchukua chembe chembe au kipande cha nje ya mayai kugandishwa, ambayo itatumika baadaye. So tunapoongelea swala mada kubwa ya utunzaji ya uwezo ya kuzaa baadaye, lazima tuangalie sababu ni nini, lakini kutambua kwamba pia kugandisha mayai peke yake ni ngumu kidogo na kurudisha kwenye hali yake ni ngumu kidogo, lakini ni rahisi wakiwa wanandoa kugandisha mtoto aliyepatikana baada ya kuleta mbegu na yai pamoja, ndio.
Sababu sasa baada ya kuzichanganya.
Lakini hiyo inaleta swali nyingine kwamba mtoto anayepatikana kwa kupandikiza, inapotokea hawa wanandoa wametengana, inahitaji idhini ya upande zote mbili kwa huyu mtoto kuweze kuhamishiwa kwa mama na kukua mpaka
Mbili.
Kuzaliwa.
atapozaliwa. So hizi vitu za kufikiria.
Hatari sana. Dokta, nashukuru sana. Naona Matias ameshaingia studio.
Ameshakuna ndevu kabisa pale.
Mimi cha mwisho nilikuwa nachotaka kujua haswa, kuna hawa watu ambao kuna zile mbegu zinazokuwepo kabisa wanakuja kudonate, kwa maana kwamba kuna wale ambao hawawezi kutoa mbegu zao, labda wana impotence fulani hivi, wanaume hawawezi kuzalisha mbegu kabisa. Kwa kuna mtu ambaye anakuja kudonate mbegu zake zinakaa tu, ili mwanamke ambaye anataka kupata mtoto kutunga nje katika huo mfumo mpya ambao mmeuanzisha anaweza kufuata. Kuna utaratibu wa mtu kudonate hizo mbegu?
Unapoongelea swala ya donation kwa jumla, iwe upande ya mbegu, iwe upande ya mayai, cha kwanza ni kila mwenye uhitaji lazima ametoa idhini, cha kwanza. Lakini kwenye kituo ambayo inapokea watu mbalimbali kwa ajili ya matibabu, utunzaji ya mbegu au yai inaendana na hizini ya huyu mgonjwa au mteja na kingine kitachofanyika. So inapotokea wametoa idhini kwamba kitachobaki iwe mbegu, iwe yai, iwe mtoto ambaye ameungwa, ameshaundwa tayari, itapotokea kuna mtu ana uhitaji, ana uwezo wa kupata mbegu, ana uwezo ya kuzalisha yai, mimi natoa idhini ya ndio, yeah.
Idhini haiwezi kutumika. Sawa sawa. Nashukuru sana bana, tunatolewa. Unatoka South Sudan, sio? Kiswahili umejifunza wapi?
Na naongea kimenyooka.
Kiasi. Nimefurahi sana kukutana nawe.
Nashukuru kweli mimi ni raia wa Sudan Kusini, lakini nilipata nafasi ya kuja kusoma Tanzania Muhimbili kwa digrii ya kwanza na ubingwa, lakini baadaye nikapata nafasi ya ufadhili ya kwenda Uingereza, ndo kaisomea bobezi wa upandikizaji kwenye chuo kikuu cha Oxford.
Aha.
Baada
Umesoma
Wow.
ya hapa
Oxford.
Hatari.
Hatari sana Dr. Garang.
huduma.
Safi sana. Nashukuru sana, nimefurahi kukuona bwana, unazungumza Kiswahili kizuri na wewe umehamia kabisa Tanzania, sio?
Mm.
Well, niweze kusema kiutendaji ni Mtanzania, kiasilia ni Msudani Kusini, lakini
Aha.
Asante sana.
shughuli zangu kwa sasa zinahitaji niwepo
Eh.
Tanzania.
Tanzania.
Tanzania muda wote, lakini naendaga nyumbani kusalamia.
Tunafurahia sana uwepo wako.
Karibu sana nyumbani.
Sawa sawa.
Wanasema mja asili aache asili.
Eh.
Kabisa.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.